Sasa bwana, unaambiwa gotagogo, sikilize mlio wake. Walitaka show, tutawapa show. Habari mjini hivi sasa ni kwamba mambo yatakuwa moto, itakuwa ni show show, bendera chuma, mlingoti chuma, nikiwa namaanisha kwamba kampuni ya The Standard Group hii ni kwamba hapa TV, KTN News, KTN, KTN Home, Burudani TV, pamoja na magazeti, pamoja na mitandao yote hayo, pamoja na maredio yetu, tutashirikiana na shirikisho lile la Kenya Boxing Commission ambalo linaongozwa na Ruben Ndolo na kampuni ya The Standard kupeperusha mechi zote live za ndondi. Kumbuka ile mechi iliyofanyika mwezi wa Januari, unakumbuka Mandonga alipokuja hapa nchini Kenya. Sasa mwezi wa 4 anarudi tena pamoja na mechi zingine kibao za kimataifa. Hapa kampuni ya The Standard ndo tutakuwa tuna haki miliki, yani mechi zote za boxing ni live, mtindo mmoja. Angalia yale yaliyojiri katika mkutano huu baina ya washikadau hawa wawili, na jiandae kufurahia mechi za boxing za live, zina utamu wake. Katika mchezo wa ndondi wanasema gota gogo usikilize mlio wake. Na mashabiki wa ndondi hapa nchini Kenya wameitisha show ya kisawasawa, na kwa hakika kuanzia mwaka huu 2023 wataiona show yenyewe. Ngumi zitapigwa na zitapeperushwa live kupitia kwa KTN. Habari ni kwamba kampuni ya The Standard Group pamoja na Kenya Boxing Commission wameshirikiana kwa mkataba wa miaka 3. Mkataba huu utahusisha mechi za boxing zote kuoneshwa live moja kwa moja, jambo ambalo hapa nchini Kenya halijawahi kufanywa, na hii itatoa fursa kwa ukuaji zaidi wa mchezo wa ndondi na pia morali kwa wale wanandondi wanaoshiriki mashindano haya. Sasa nataka tuwasikize wale wahusika wakubwa ambao ni viongozi wa Standard na pia chairman Bwana Ndolo yuko hapa. La zaidi pia tumemwalika Fatuma Zarika, bingwa wa ndondi Super Bantam mwaka 2016 hadi 19, na saa hizi taarifa tunaambiwa kwamba anarejea katika mchezo wa ndondi. Hebu tusikie wametuandalia nini katika ushirikiano huu. Tuanze na Bwana Ndolo, na yeye amesema ukiona wao, yani Standard round hii na hii Boxing Commission, mambo yatakuwa makubwa. Hebu niambie kitu gani kimekuvutia kupitia ushirikiano huu wa kampuni ya The Standard na muna makubwa gani ambayo mtayaandaa?
Asante sana Bahaji kwa umeshasema kwamba ukitaka utapigwa, usipotaka utapigwa vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo saa hizi sisi tuko tayari kama KPBC kuona kama jina la Kenya liko juu na vijana wetu waweze kung'ara katika Afrika, sio Afrika peke yake, dunia mzima. Hivi sasa unajua tuko na madada zetu wawili ambao ni machampion, Zarika WBF World Champion, na kuna mwingine ambaye amekuwa katika tuseme Commonwealth Champion, imechezwa hapa juzi, ulikuwako wewe Bahaji wakati akichukua hiyo taji. Kwa hiyo sisi tutajaribu kuona tunafanya kazi na hawa ndugu zetu ambao wa amateur, ili kwa sababu wao wanachukua talent kutoka chini, wakishafika miaka 15, 17, 19, kwa hiyo watatuachia sisi katika professional. Kwa hiyo tutafurahi sana na tumefurahi tena mara nyingine, kwa sababu hii ni historia katika boxing yetu katika Kenya. Hakuna kitendo kama hiki kimefanyika toka boxing ya Kenya ianzishwe. Kwa hiyo Standard Group oye, na Mungu awabariki na muendelee namna hii. Sisi tutafanya kazi pamoja, tutahakikisha tumeweka discipline na tumeweka uhaki na iweze kuonekana katika ina change maisha ya vijana wetu na watoto wetu ambao wamekuwa na shida miaka mingi ambayo imepita. Mungu awabariki sana Standard Group.
Haya. Basi kwanza kabisa unajua tukisha sign mkataba tutaka zile mechi za kwanza za shamra shamra ndio watu wajue kionjo kabla makubwa wenyewe. Mwezi Aprili nasikia kuna makubwa yanakuja, mechi za maonyesho. Wa Tanzania pia tunawakaribisha tena.
Tuko na mechi zinakuja April na May. Mtoto wetu hapa Zarika atatetea taji lake la WBF tarehe 1 mwezi wa 4 April. Alafu kutakuwa na wachezaji wengine wako hapo kina Mandonga, kutakuwa na wengine kina Wanyonyi, na wako wengi ambao watakuwa hapo, na kutakuwa na heavyweight.
Na sasa tupate mkurugenzi wetu, mkurugenzi Bwana Joe Munene atuelezee, je, sisi kama Standard what are we offering? Tunatoa upande wetu, jukumu letu litakuwa ni gani katika hii partnership? Je, tutaweza kuifufua hii boxing na tuwaipatie publicity ile inayotakiwa kama pigano lile la Januari tuliloshuhudia?
Alright, asante sana Bahati.
As part of our commitment today, ile contract tumesign is that across all our platforms tuta support boxing. We are looking at a massive revival of the sport of boxing. We believe as Standard Group that we have a role as media to play across all the various sports, and we've supported quite a number of sports. Now, boxing was one of the biggest big tickets that Kenya had in yesteryears. We've come together with the Kenya Professional Boxing Commission na tunasema tunaweza fufua the talents that have been lying idle. A lot of Fatuma is here. We all know her, we celebrate her, but we feel that the potential that this sport has for economic impact in this country is significant. And we are happy and we thank the Commission that we've come together.
Aya, sawa. Na sasa bingwa wetu Fatuma Zarika anarejea hivi sasa baada ya kustaafu, na alikuwa bingwa mwaka 2016 hadi 2019. Anajulikana si hapa Kenya peke yake, hata kote huko duniani, na wanamjua, wakimwona sura yake wanaingia vitisho. Hongera sana kwa kurejea tena, na niambie partnership hii wewe imekupatia moral gani na unaona itawasukuma vipi wanabondia wetu hapa Kenya?
Kusema kweli, hii partnership at least ita change boxing na kuchange boxing, sababu boxing saizi ilikuwa imefifia, kwa saizi at least tena itaweza kuamka tena vizuri, sababu tutakuwa at least na watu wenye wanatusupport, watu wenye wanatushika mkono, ndio at least career zetu pia ziweze kuendelea, sababu bila mtu wa kushika mkono hakuna kitu yoyote anaweza endelea.
Swahili wanasema siku njema huwa inajulikana asubuhi, na ama kwa hakika huu ushirikiano utazua fujo na fujo hili litazuzua. Sisi hapa kama maripota watangazaji wa The Standard tutahakikisha ya kwamba maonyesho yote, mechi zote tunaonesha live na kuzipatia ripoti za kina kabisa. Kwa hivyo itakuwa show show, bendera chuma, mlingoti chuma. Kama Mandonga alivyosema, raundi hii tunamkaribisha, na akija wanabondia wetu hapa Kenya wanamwambia yeye tena, akitaka atagongwa, asipotaka atachabangwa. Habari itakuwa ni hiyo. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, na ni ushirikiano utakaoendelea kwa miaka 3 tukiwa tunatumaini ya boxing yetu ya Kenya itafufuka na itakuwa kubwa zaidi. Itasema itatoa cheche, tuna piga mstari chini yake. We.